Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumatatu tarehe 27 ya mwezi wa tatu. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 8 aya ya 12 hadi ya 20. Ni habari ya Yesu na mwanamke ambaye alikuwa amefumaniwa katika dhambi ya uzinzi, na Mafarisayo na waandishi wa habari wanamjia wakimwambia Yesu kwamba mwanamke huyu amefumaniwa katika dhambi hii. Sheria ilikuwa inazungumza kwamba mtu yeyote akifumaniwa katika dhambi ya uzinzi lazima apigwe mawe hadi kufa. Na wakamletea Yesu kwamba huyu mwanamke naye anapaswa kuweza kupewa adhabu hiyo. Maswali mawili. Kwa nini kesi ya kufumaniwa kwa huyu mwanamke wanamletea Yesu? Ya pili, kwa nini habari ya kufumaniwa huyu mwanamke analetwa mwanamke peke yake? Yule mwingine aliyekuwa anashirikiana naye katika dhambi hii ya uzinzi yuko wapi? Lakini kabla ya kujibu hayo maswali, kuna mambo mawili ambayo tunaomba tuyafahamu. Jambo la kwanza, tupo katika kipindi au Yesu katika Injili ya Yohana kuanzia sura ya 8 alikuwa katika kipindi ambacho alikuwa anatafutwa sana na makundi mawili. Kundi la kwanza ni waandishi wa habari na Mafarisayo. Kwa sababu haya makundi yalipewa kazi ya kumtafuta Yesu kutoka kwa Mayahudi na makuhani, ambao Yesu alikuwa anawaeleza ukweli kwamba maisha yenu mnayoyaishi hayaendani na kile mnachokiamini. Na mara kwa mara alikuwa anawaambia kwamba ni wanafiki, wanawatusha watu mizigo mikubwa ambayo wao wenyewe hawawezi kuibeba. Kwa hiyo wakawa wanamtafuta Yesu kwa namna mbalimbali, namna gani ambapo wanaweza kumkamata. Walipokaa kikao ni namna gani ya kuweza kumkamata Yesu, wakaandaa jambo hili kwamba tunamfahamu mwanamke mmoja ambaye ni mzinzi, anafahamika kabisa kwamba kwa kazi hiyo. Sasa tunampelekea Yesu hiyo kesi ili tuweze kumkamata katika hali hii. Ya kwanza, akisema tu kwamba ni kweli anastahili adhabu ya kuuawa kwa sababu ni mzinzi, atakuwa amechukua madaraka ya kutoa amri ya huyu mwanamke kuuawa, na amri ya kutoa kifo ilikuwa inatolewa na aliyekuwa gavana wa Kirumi kipindi hicho, ambaye ndio alikuwa anatawala pale Yerusalemu, naye alikuwa ni Pontio Pilato. Ya pili, akisema tu kwamba huyu mwanamke hastahili kuuawa, wangemuunganisha na yule mwanamke kwamba tumeshasikia kwamba wewe unawatetea sana wa dhambi, na mara kwa mara walishasema kwamba huyu Yesu ni rafiki wa watoza ushuru na wa dhambi. Kwa hiyo sasa yeye ndio anayesababisha jamii hii ionekane anayewafuga wazinzi na wenye dhambi. Kwa hiyo tayari wangemuunganisha huyu Yesu na huyu mwanamke kwa pamoja kwamba wote wamevunja sheria na kupigwa kwa mawe. Sasa ile la kwanza ambalo pia angesema kwamba apigwe mawe, manake wangempeleka kwa Pilato kwamba amesababisha mauaji kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo Yesu alibanwa katika maeneo hayo. Na hoja nyingine ya tatu ilikuwa ni hii. Angesema kwamba apigwe mawe, wangemwambia mafundisho yako ya upendo, mafundisho yako kama Mwenyezi Mungu ana huruma yako wapi? Kwa hiyo ni tukio ambalo walipompelekea Yesu alikaa kimya. Kukaa kwake kimya kunampelekea akaanza kuandika chini, na baadaye anatoa jibu hili kwamba asiyekuwa na dhambi aweze kuwa wa kwanza kuweza kumrushia huyu mwanamke jiwe. Neno la Mwenyezi Mungu linasema kwamba walianza wazee kudondosha mawe yao, baadaye wakafuata vijana wakaondoka, mwishoni wakajikuta wamebakia Yesu na yule mwanamke. Na Yesu anaanza kumuuliza yule mwanamke, anasema hivi, wako wapi ambao wamekushtaki? Yesu anajibu, yule mwanamke akasema, Bwana, mimi sijui wako wapi. Na Yesu akamwambia, na mimi sikushtaki, enenda zako usitende dhambi tena. Mambo gani tunajifunza kupitia hii? Katika jamii unaweza ukawa unatafutwa na kundi fulani la watu. Katika ofisi yako unaweza ukawa unatafutwa na kundi fulani la watu. Utendaji wako wa kazi unaweza ukawapelekea wengine ikawa ni changamoto kubwa.
Kiasi kwamba hadi wakakuundia, wakakaa genge namna gani kuweza kukumaliza, wakakuletea mtego mkubwa mzito sana. Na mara nyingine pia kashfa ambayo wanaweza kukuandalia, wameipima, wanakuja kukuvalishia kashfa ambayo huwezi ukakwepa hata ufanyeje. Yesu kwa sababu alimtegemea Mwenyezi Mungu alikaa kimya. Nyakati ambazo unaandaliwa kashfa mbaya, kaa kimya, usiongee, kaa kimya, usianze kupata kishawishi cha kujitetea. Jamani, mimi sikufanya, waiteni mashahidi hawa, huna haja. Nyakati hizo kaa kimya, alafu elekeza moyo wako kwa Mwenyezi Mungu. Mungu yeye ataenda kugusa dhamiri zao na baadaye wataondoka. Jambo jingine tunalojifunza ni juu ya tabia zetu sisi ambao tunajiona kwamba tunasali, ni wazuri, kuwashitaki wengine wale ambao ni wadhambi, wenye tabia mbaya, wachafu, wanaonuka, ambao tunaona kabisa wanakuwa ni kero kwetu, na unajikuta kama nimechukua mawe ya kumrushia huyo. Mawe haya ni maneno yangu, matendo yangu, nimepanga kitu fulani, huyu lazima nimmalize. Nimechukua jiwe kwa sababu ya uovu wake. Ninasahau kwamba upande wa pili mimi mwenyewe kuna baadhi ya dhambi zangu ambazo hazijulikani mbele za watu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu zinajulikana sana. Nikiwa ninapowashtaki baadhi ya watu wengine kana kwamba mimi ni safi, lakini kumbe kuna madhambi mengi sana. Hata kama huyo mtu ni kweli namshuhudia amefanya mabaya, sina haja kumrushia mawe, maneno, kumchafua, kutuma taarifa zake kwenye mitandao yote ya kijamii, kumvua nguo. Huyo mtu ana utu, anahitaji kuchukuliwa kwa upole. Mara nyingine huyo mtu ambaye wewe unamrushia mawe, hilo kosa alilofanya alikuwa amesingiziwa, hujui kitu gani kilimkuta mpaka akafanya kitu kama hicho. Siku ya leo Mungu atusaidie tuweze kuchukuliana kwa upole. Tunawaumiza sana watu kwa kuchukua mawe. Hebu dondosha hayo mawe. Plani yako ya kuweza kummaliza huyo mtu idondoshe, iache. Acha kuhukumu. Kuhukumu sio kazi yako, kuhukumu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ukidondosha hayo mawe, akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kutakia siku njema.